Juzi nilipata clip ya mkuu wa mkoa na kamati ya siasa ya Kaskazini Pemba imekwenda kutembelea mradi mkubwa wa maji wa Gando, lakini kulikuwa na maneno tofauti yamesema.
Wanataka rais aonekane muongo kwa wananchi wake waliompigia kura. Na sisi kama kamati ya siasa tuseme tu na tutasema tumechukizwa na hili, na ujumbe ufike, tumechukizwa na hili.
Mimi kama mkuu wa mkoa, kwa masikitiko makubwa, sipati taarifa sahihi juu ya ujenzi wa tangi hili.
Tunasema kwamba na sisi chama tutachukua hatua kwa njia zinazohusika ili hili jambo lifanikiwe haraka sana.
Nataka nimwambie mkuu wa mkoa, yoyote unaohisi kumwita mkurugenzi mwite hapa, akiwa Unguja, akiwa wapi, huyu ni mali yetu. Umuulize mbele ya wanachama hawa, atueleze mradi huu umekuwaje. Sasa mradi ule wa maji, maneno mengi yamesema, wamemdanganya mpaka makamu wa pili wa rais. Mie sidanganyiki. Jana nimemwita mkurugenzi wa ZAWA, lakini kanieleza vizuri, yule ambaye alibid tenda ile kutaka kuleta lile tangi alikuwa anadanganya. Mwisho kasaini mpaka bill of lading, meli iko pale, lakini tumefuatilia hakuna kitu, na sasa hivi yuko ndani. Tumeshamlipa 50%. Kwa nini asituletee? Kwa nini anatuzungusha? Mwisho anafikisha kuwasemesha uongo rais, anamsemesha uongo makamu wa rais. Lakini niseme tutalifuatilia. Nikutoeni wasiwasi, jambo hili tutalifuatilia pamoja na tulimwita pamoja na meneja wa umeme, kwa sababu tumesikia umeme Pemba unakuja unaondoka. Nyie mkijikuna mimi nishasikia, kwa hivyo mimi nafuatilia. Kwa hivyo jambo hilo tumeshalifuatilia, muondoe wasiwasi. Hili la maji hatujakwambieni kama litakuja leo na kesho kutokana na kadhi ya hilo tukuta, lakini tutaenda kushauriana jambo hili kabla Ramadhani tangi liwe limepanda.